Maradhi ya moyo. Ili apate kuondokana na ugonjwa kama huu, ni lazima ujijue umeumbwa ukiwa ni dhaifu. Huwezi ukafanikiwa katika dunia, hauwezi ukafanikiwa akhera.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Masjid Mtoro, siku njema kabisa, nimeamka na afya njema nikiwa kwangu na kwako pia. Kama ilivyo taratibu na ada, kila kukicha kukupandishia jambo lilojipya zaidi kupitia simu yako ya mkononi unapo subscribe Masjid Mtoro TV. Kipindi ni Maradhi ya Moyo ama nukta 40 za maradhi ya moyo, kipindi ambacho kinarushwa na kutoka studio hizi za Masjid Mtoro kila siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi kupitia shekhe wetu, mhadhiri wetu ambaye tunaye hapa Abu Salim, kama ilivyo ada na utaratibu. Studioni mimi nitakufundisha kipindi, jina langu ni Sheikh Mungia, nyuma ya kamera yuko Jafari Chings, msimamizi wa matangazo haya ni Abedi Mbonda. Sheikh Abu, kwa mara nyingine nikiendelea kukaribisha hapa na ulivyo utaratibu na ada kuendelea na vipindi vyetu nukta 40 za maradhi ya moyo, na sehemu ambayo ilipita tuliishia dhana, na leo tunaingia sesheni hii ya saba, kukata tamaa. Mtazamaji anataka kujua kwanza kukata tamaa ni nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala, ndugu yetu mfuatiliaji ambaye unafuatilia vipindi vyetu vya maradhi ya moyo, kukata tamaa ni alyasu walqanut, kwa maana ya kwamba kuna kukata tamaa moja kwa moja na mtu kuwa hana matarajio kwa Allahu tabaraka wa taala. Na pia limeunganishwa gonjwa hili kutoka katika gonjwa la dhana mbaya, kwa sababu yenyewe kukata tamaa inakuwa ni mtu amemdhania vibaya Allahu tabaraka wa taala kwamba nina jambo langu, lakini kwa namna lilivyo nakata tamaa, nadhania kwamba Allah hatonifanyia jambo langu.
Yani inamjia tu mwenyewe ile kwamba
inamjia katika akili yake, na hii ilipo sana. Utakuta mtu kafika mipango yake, kafanya mambo yake, lakini mwisho ndani ya moyo wake anadhania kwamba kwa hili Mwenyezi Mungu hatonifanyia.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, kukata tamaa ni dhana ya mtu kuona kwamba labda Mwenyezi Mungu hawezi kumsaidia. Kipindi ni nukta 40 za maradhi ya moyo kutokea hapa studio za Masjid Mtoro jijini Dar es Salaam. Labda shekhe, aina za kukata tamaa ni aina moja tu kama hivyo kudhania kwamba Mungu labda hawezi kukusaidia, ama kuna aina ngapi labda za kukata tamaa?
Aina za kukata tamaa kubwa zinagawika katika vipengele viwili. La kwamba aina moja ni kwamba mtu amefanya dhambi sana. Baada ya kuwa amefanya dhambi sana, ye ndani ya nafsi yake akaona kwamba Allah hatonisamehe. Ndio Allahu tabaraka wa taala anasema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Allah anasema, sema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, waambie waja wangu ambao wamefanya dhambi sana, wamejiangamiza mno, pengine wamelewa, wamezini, wameiba, wamedhulumu, wameua, kila aina ya dhambi wamefanya. La taqnatu min rahmatillah. Allah anasema wasikate tamaa katika rahma za Allahu tabaraka wa taala. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo kukata tamaa aina ya kwanza ni mtu amefanya mabaya, amefanya dhambi sana, yani nafikia hatua pengine mwenyewe anahisi sasa naenda kuswali nini hapa, labda mimi ni mzinifu, nimezini wiki hii, naenda kuswali nini? Labda mtu anajiona akafanya mabaya mengi, naenda kufanya nini? Na anaamini kwamba kwa haya madhambi niliyofanya siwezi kusamehewa. Allah anasema la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa katika rahma za Allahu tabaraka wa taala, kwa maana msimdhanie vibaya Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah anasamehe madhambi yote. Hii ni aina ya kwanza, lakini aina ya pili ni katika hii mipango yetu ya kidunia. Yawezekana mtu akawa ana malengo, nanyanyuka hapa nafika hapa, au mtu ana malengo labda mwaka fulani nijenge au ninunue kiwanja au nifanye kitu fulani, au kutokana na sababu yangu fulani nitanyanyuka niweze kufanya jambo fulani. Lakini mtu anafanya lile jambo, ye mwenyewe anajicheka labda ndani ya moyo, au ye mwenyewe anaamini ndani ya moyo kwamba hivi kwa hili kweli mimi naweza kufanikiwa. Ndio unakuta katika dunia, mambo ya kidunia tu hata baadhi ya watu wamefeli kwa sababu hiyo. Yaani yeye mwenyewe anakata tamaa kwamba kwa hili haitowezekana. Sasa kwa nini ukate tamaa hali ya kuwa kuna wenzio wamefanikiwa kama wewe?
Kwa hiyo ziko aina mbili kuu. Aina ya kwanza ni kukata tamaa katika rahma ya Allah. Mtu kafanya madhambi mno, kafanya mabaya sana, anakata tamaa kwamba huenda nisisamehewe. Lakini aina ya pili ni katika mipango ya kidunia, kutengeneza maisha. Mtu anapofikia kukata tamaa, basi kajiangamiza yeye mwenyewe.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro, kipindi ni nukta 40 za maradhi ya moyo kutoka kwa Sheikh Abu Salim akituelezea hapa, ikiwa leo ni sehemu ya 7 katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kipindi ni nukta 40 za maradhi ya moyo. Tunaona mashekhe mnakuwa mnafanya kazi kubwa sana kuwafundisha watoto toka madrasa mpaka wakiwa wakubwa ama watu wazima. Sasa hivi wanaendelea kupata elimu, na elimu hii nadhani inakuwa inawashibisha nafsi zao.
Naam.
Inakuwaje sasa ameshiba maneno ya Mwenyezi Mungu lakini anakata tamaa?
Ni kughafilika. Inakuwa ni kughafilika na kujisahau. Na hili sio tu kwamba ni kwa wale watoto, ili hata kwa mashehe wenyewe huwa linatokea. Kwa maana ya kwamba mtu anaweza akawa na baadhi ya mambo, lakini mwisho wa siku anafikia kukata tamaa. Nitakupa mfano Nabii Ayub alayhi salam, miongoni mwa mitume ambao walijaribiwa mno kwa maradhi, lakini pamoja na kuumwa sana, haikuthibiti kwake kukata tamaa, isipokuwa yeye alimuomba Allahu tabaraka wa taala na Allah akamsaidia. Rejea kwa Nabii Nuhu alayhi salam. Nabii Nuhu alayhi salam, hapa tutapata funzo kubwa kwake, kwa maana baadhi ya mashekhe wapo, yawezekana kuna shekhe mwingine anafundisha madarasa, kuna mwingine anahutubu sana, anatoa mawaidha sana, lakini anaona sikubaliki katika jamii. Kile kitendo cha kutokukubalika katika jamii, anaona mimi niachane na dawa. Nabii Nuhu alayhi salam yeye anasema qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, anawambia ya Rabbi, nimelingania watu wangu mimi usiku na mchana, falam yazidhum du'ai illa firara, lakini kule kuwalingania kwangu haikuwa nawapata zaidi, ilikuwa kila nikiwalingania wananikimbia. Anasema kullama da'utuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, ilikuwa kila nikiwalingania kwa ajili ya Allahu tabaraka wa taala walikuwa wanaweka vidole katika masikio yao. Yani leo Sheikh Mungia unazungumza na mtu alafu anaziba tu masikio yake moja kwa moja, maana sitaki kukusikia unachokizungumza.
Hawataki kusikia.
Alafu tena kama itoshi, wastaghshaw thiyabahum, na walikuwa wanajifunika nyuso zile nguo zao, waasarru wastakbaru istikbara, wakawa wanafanya kibri kilichokuwa kikubwa. Al-Imamu Al-Qurtubi rahimahullah katika tafsiri yake anasema ya kwamba ilifikia hatua Nabii Nuhu analingania, Nuhu alayhi salam, kipindi analingania anapigwa mpaka anazimia, akizinduka bado anawalingania watu. Nabii Nuhu anaenda kulingania katika jamii, anakuja mkewe anawaambia wale watu, huyu mme wangu msimsikilize, mwenda wazimu, kwa hiyo achaneni naye. Akawa anafanya dawa kwa ugumu, lakini hajakata tamaa, yeye kila mara analingania. Na hata ulivyofika ukame katika wale watu sasa, wakajua kwamba Nabii Nuhu ndo wakutuokoa hapa. Wakamfuata wakamwambia, Nuhu, hatupati watoto. Yasemekana ndani ya miaka 40 kipindi Allah anakaribia kuangamiza kile kijiji, walikuwa mtu anamuingilia mkewe asubuhi na jioni na aitungi ujauzito pale, hawapati mimea, hawapati mazao. Wanamfuata Nabii Nuhu anawaambia, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara, kwa maana anawaambia mtakeni msamaha Mola wenu, atawasamehe mvua, mtapata mazao na kila kitu. Kwa hiyo hapa kisa tu hiki cha Nabii Nuhu tunapata mafunzo mawili. Dai, mlinganizi, ukikosa kufatiliwa na watu wengi au ukiona hawakuelewi watu wengi, si sababu ya kukata tamaa. Zaidi ya miaka 950 Nabii Nuhu analingania, lakini watu waliowapata ni sawa na idadi ya baadhi ya mashekhe ambao leo wanatoa video ndani ya siku mbili wameitizama zaidi ya watu waliomfuata Nabii Nuhu alayhi salam. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa, lakini kama haitoshi, jambo la mwisho, hata mtu anapofanya dhambi, akija Sheikh Mungia anakufuata, bwana nina moja mbili tasoma, mwambie we mlevi tu unataka upate msaada wa Mwenyezi Mungu, usimkatishe sasa tamaa. Nabii Nuhu anawafuata, wanafatwa, anajibu istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kwa hiyo kubwa, hatakiwi mja kukata tamaa, hatakiwi mwanadamu kukata tamaa katika akhira yake wala katika dunia yake. Anapotaka maendeleo, hatakiwi mtu huyo kukata tamaa.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, kipindi ni nukta 40 za maradhi ya moyo kutoka kwa Sheikh Abu Salim, kikiwa kiko hewani kupitia simu yako ya mkononi. Ili uweze kuyaona haya, subscribe simu yako ili uweze kuyapata haya pamoja na mengine kadha wa kadha kupitia hapa Masjid Mtoro. Sisi tunakuelimisha. Sheikh, hakuna moja isiyokuwa na mbili.
Naam.
Haya ni maradhi, lakini nahisi maradhi yana dawa.
Ndio.
Kukata tamaa kuna dawa?
Kukata tamaa kuna dawa. Dawa zake zipo, lakini kubwa kwanza, kabla ya dawa mtu ajue kile kipindi anakata tamaa ndio anajiharibia mambo yake. Katika hadithi al-Qudsi, Allahu tabaraka wa taala anasema, ana inda dhanni abdi bi, mimi nipo katika dhana ya mja wangu. Yani mja anaponidhania hivi, basi na mimi niko naye pale pale. Kwa maana ya kwamba Sheikh Mungia, unapita katika njia saa 4 usiku, alafu tena unadhania kwamba hii njia kuna wezi, nitakabwa tu, nitakabwa tu. Ukiwa umejiwekea kwamba nitakabwa nitakabwa, basi lazima yatakukuta yale uliyojidhania. Kwa hiyo kwanza kuondoa dhana mbaya kwa Allahu tabaraka wa taala. Lakini kubwa dawa ambayo ni tiba ya haya maradhi ni arraja, kurejea kwa Allahu tabaraka wa taala na kutarajia kila kheri kutoka kwake. Kwa maana ya kwamba ukidhania vibaya, lakini tambua unayemdhania vibaya ndiye aliyekuumba na akaweka ulimwengu wote bila yeye kushirikiana na yoyote. Kwa hiyo maana yake lazima turejee kwa Allahu tabaraka wa taala. Kwa maana ya kwamba mfano mtu aliyetenda dhambi sana, kurejea kwake ni kufanya istighfari. Hakuna kati yetu asiyefanya dhambi. Kila mmoja akafanya dhambi, na lau kama ingekuwa tuna vioo ambavyo vinaonyesha mazito tuliyoyafanya, basi baadhi yetu ingekuwa tunaogopana. Kwa hiyo kubwa ni kurejea, la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Turejee kwa Allah, tuamini Allahu tabaraka wa taala anasamehe madhambi yote.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro, kumbe kukata tamaa kuna dawa. Dawa ya kukata tamaa ni kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kukusamehe dhambi zile ambazo umezifanya labda kipindi cha nyuma ama kipindi hiki ambacho unacho wewe. Na mara tu utakapomwomba Mwenyezi Mungu msamaha akikusamehe, hii ni moja ya dawa kubwa katika kuondoshea hii ugonjwa huu wa kukata tamaa. Dakika si rafiki sana, na studioni leo nilikuwa na Sheikh Abu Salim akituletea nukta 40 za maradhi ya moyo, leo ikiwa ni episodi ya 7 ama sehemu ya 7 katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Wasiliana na Sheikh Abu Salim kwa namba za simu hizi ambazo unaziona hapa chini. Nyuma ya kamera ni Jafari Chings, msimamizi wa matangazo haya ni Abedi Mbonda. Subscribe Masjid Mtoro uweze kuyaona haya na mengine. Sisi tunakuletea kila ambacho kiko hapa mezani. Mimi ni Sheikh Mungia, wabillahi tawfiq.